Unahitaji neema ya Yesu kukusaidia kushinda vita ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji neema ya Mungu kukusaidia kushinda vita ya kiroho. Neema ni upendeleo ambao Mungu anautoa kwa watu wake. Neema ni upendeleo ambao Mungu anautoa au alishautoa kwa wanadamu. Ni fursa, ni kibali, ni uwezo ambao Mungu ameutoa bure pasipo gharama. Kwa hiyo ili tuweze kushinda vita vya kiroho, tunahitaji neema ya Mungu kuweza kushinda. Ni kweli shetani ana nguvu kutuzidi. Ni kweli shetani anajua siri nyingi za udhaifu wetu. Ni kweli hatujui kuomba vizuri. Ni kweli hatuwezi kusimama vizuri. Ni kweli hatutoshi. Shetani angeweza kutushambulia majira yoyote, lakini asante Mungu kwamba iko neema kupitia Yesu Kristo ambayo inatusaidia kushinda vita vya kiroho. Kwa hiyo neema ndiyo tunashinda tena zaidi ya kushinda. Kwa hiyo neema, kwa wakati mwingine katika vyote ambavyo ungehitaji kushinda vita vya kiroho, ungehitaji neema kwanza. Neema ya Yesu itangulie pale mbele yako. Kwa neema, yani ni bure, ni upendeleo ambao Mungu hana sababu, lakini amekupenda wewe Msafwa, wewe Mnyakyusa, wewe Mkinga, wewe Mbena, wewe Mhehe, wewe Mchaga, wewe Mmasai, wewe wa kila aina, mtu wa kabila zote, mtu wa rangi zote, amekupenda the way upo. Kwa hiyo neema ungeishika ili uweze kutembea nayo kwa ajili ya kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema, neema tumepewa wanadamu. Wanaimba wengine wanasema ni neema tumepewa wanadamu, inayotusaidia, inayotuponya, inayotustahilisha, inayotupa heshima. Tulistahili kufa lakini tuko wazima. Tulistahili kulazwa tuko wazima. Tulistahili kuwa jela tuko wazima. Tuko salama nyumbani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mtu angenikataa, hata kama mtu angekukataa, Yesu alikupenda bure. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wengine wangekung'ong'a, lakini Yesu anasema njoo mwanangu, njoo hapa niliyekupenda, niliyekufa msalabani kwa ajili yako, niliyeyatoa maisha yangu kwa ajili yako, niliyemwaga damu kwa ajili yako. Maana upendeleo umezidi sana kwa Mungu wetu, ametupenda mpaka basi. Haleluya, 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 haleluya. Yesu ametuficha uweponi pake. Shetani kama simba anayeunguruma yuko kule nje, yuko kule nje, anatuona tuko kifuani kwa Mungu wetu. Kwa Yesu Kristo tumefunikwa na damu ya Yesu, inatupepelea. Hata shetani anasema angalia huyo, Angalia huyo, hebu muache nimuonyeshe. Yesu anatuficha, anatuficha, anabaki shetani anasaga meno. Adui wanasema huyo, mwangalie huyo, hebu muache kidogo nimuonyeshe. Yesu anatuficha, ametuficha na tukumbatia kama kuku akumbatiavyo vifaranga. Hicho kinachofanya tupendelewe hivyo ni neema. Neema yake. Ndiyo, ni neema yake. Na ninapokumbuka neema huwa najidai na kuwa na nguvu sana. Ninapokumbuka neema ninajidai. Dhambi zote kule, historia yote kule. Ninakumbuka iko neema inayonibeba. Iko damu ya Yesu inayonibeba. Ndio hiyo ninaenda mbele kwa kifua mbele. Ninamwambia shetani, achia. Achia ndoa yangu, achia familia yangu, achia kanisa, achia yule mama, achia yule baba. Hata shetani aseme mbona yule mtu unayesema achia yuko hivi, nasema kwa damu ya Yesu, mwachie, mwachie, achia kanisa la Mungu. Ile neema, ule upendeleo ndio huo unatupa jeuri. Tunatembea tunazo nguvu zote. Ora pakoshekete. Ay, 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 ay. Hata kama hatukustahili, ametustahilisha, ametuketisha, ametuinua, ametufanya ni wake, ametufanya ni watoto wake. Mtu mmoja usilie, iko neema ya Yesu. Uipate jioni ya leo katika jina la Yesu. Hiyo neema itakuvusha. Hakuna mashtaka kwenye ile neema ya Yesu. Hakuna mashtaka, I tell you. I tell you. Yesu akiwa upande wako, hakuna aliye juu yako. Kwa ile neema unakaa unakuwa jasiri. Juu ya mashtaka ya dhambi yalishagongomelewa msalabani. Unasema yalishagongomelewa pale msalabani. Yesu amebeba udhaifu wangu. Yesu amebeba upungufu wangu. Ninatembea kwa ujasiri. Lakini hauendelei kutembea na ule udhaifu. Yesu alishauchukua. Wewe unatembea na ujasiri, una neno la nguvu, una neno la uweza, una neno la kumshinda shetani. Hata kileta mashtaka elfu anaachia, kwa sababu unayo neema ya Bwana kukusaidia. Ye. Sijui kama mtu mmoja anaelewa. Haleluya. Haleluya. Katika Warumi 16 mstari wa 20. Warumi 16 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, ndiye Mungu mwenye hekima peke yake, utukufu una yeye kwa Yesu Kristo milele. No, 16. 16:20. Haleluya. Naye Mungu wa amani atamseta shetani. Hebu sema atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Sema chini ya miguu yangu upesi. Shetani ninakuseta chini ya miguu yangu upesi kwa jina la Yesu. Anasema neema ya Bwana, bi yake pale, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Ile neema ndio inakaa pamoja na wewe, ndio inaotembea na wewe kumseta shetani chini ya miguu yako. Haleluya. Mungu atamseta shetani, na Mungu akamsete shetani. Yaani Mungu akamweke chini ya mtu aliye chini, unamkanyaga hivi, unamkanyaga, hawezi kuinuka, unakanyaga. Mahali unapokanyaga Mungu amesema nawapa ni penu. Unayo mamlaka. Mungu anamseta shetani chini yako upesi. Kwa ile neema ndio inaofanya shetani asetwe upesi. Haleluya. Hawezi kuinuka mahali alipokuwa amekanyaga, ameshika. Kunapotokea neema, Kama nilivyosema, ni upendeleo wa bure. Amen, amen. Ile neema inapomshukia mtu, shetani hata kama alikuwa ana uhalali wa kukushikilia, wa kuachilia magonjwa yako, kuachilia magonjwa ndani yako, kuachilia umaskini, kuachilia laana, kuachilia roho ya kukataliwa. Maana kuna watu wanakuwa na roho za kukataliwa. Kila mahali wanapoenda watasingiziwa, hiki kitu aliyeiba ni fulani. Ni roho ya kukataliwa. Hili kosa aliyefanya ni fulani. Haya maneno aliyesema ni fulani. Hawakupi ushirikiano popote. Ni roho ya kukataliwa. Hata uwe na roho ya aina gani. Sasa neno linaposema Mungu ataachilia ile neema kwetu na atamseta shetani upesi chini ya miguu yetu. Ile neno upesi maana yake ni Mungu atafanya kwa wakati, atafanya on time usiotarajia. Kama ni uponyaji, ulihitaji umalize dozi mpaka iishe dozi ya kwanza ya pili ndipo upone. Kumseta shetani upesi mahali ambapo shetani alishika, Mungu atafanya uponyaji kwa wakati. Haleluya, haleluya. Na anapofanya muujiza kwa wakati, kumtoa shetani aliyekuwa na uhalali, pengine ulikosea, ya kuharibu vitu vyako, ya kuharibu hali yako ya kiroho, ya kuharibu mahusiano, ukawa mtu wa kukataliwa. Sasa ana uhalali kabisa namna ambavyo ulikosea. Mungu anapoitwa, Mungu anaposogea kwa mtu, anasababisha shetani asetwe chini ya miguu yako wewe kama mtuhumiwa namba moja. Yeye ana, kwa kuwa damu ya Yesu ilishachukua udhaifu wako, madamu tu umekubali tu Yesu ni Bwana, umepokea neno la imani ndani, kuna ile neema ipo kwa Mkristo. Anayo neema, ambaye hana neema ni shetani. Mkristo anaweza kusamehewa dakika yoyote. Mwanadamu anaweza kusamehewa dakika yoyote. Shetani na mapepo yake hawana msamaha, hukumu yao imeshatolewa, ni kwenda jehanamu. Lakini mtu wa Mungu unapojilingana, Mungu anaweza kasababisha muujiza wako haraka, abruptly, ghafla, tap, unapokea neema. Shetani anasetwa chini ya miguu yako. Unaanza kusema, hey, hivi niko huru, sikutarajia mimi mwenyewe. Mbona walisema tena sina imani? Mbona walisema ninatakiwa nifunge saba kavu? Mbona walisema ninatakiwa nitoe sadaka kiasi hiki? Mbona iko hivi? Mbona nimepokea uponyaji? Mbona sikustahili? Hiyo ndio kumseta shetani upesi haraka. Maana yake Mungu ameachilia neema juu ya maisha yako. Usingehitaji hiyo neema. Mtu wa Mungu, usingehitaji. Hiyo unahitaji. Tunahitaji neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema, taenda kidogo kuizungumzia neema. Kwa namna gani neema inaweza kukusaidia Mkristo kupigana vita vya kiroho? Kwa namna gani? Jambo la kwanza, neema inakuwezesha uliye dhaifu kushinda vita. Fungua na mimi Korintho 12:9. Asante. Neno la Mungu linasema hivi: naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Unajua shetani Nilisema tangu mwanzo, nasema tena, yuko vitani na watoto wa Mungu. Vita yake ni ya hila, ni ya ujanja, ni ya mbinu za kivita. Anaweza kaanza mbali sana ili tu amnase mtu, amtoe katika wokovu, amtoe kwenye nafasi yake. Sasa vita ambayo anapigana shetani, wewe usipokuwa makini au aware kutambua silaha ulizo nazo ili kuweza kumshinda shetani, unaweza ukakwama. Silaha mojawapo ya kumshinda shetani ni kutambua kwamba Mungu anaweza akakuwezesha kwenye udhaifu. Ili neno watu wengi wanaweza silielewe. Bwana tusaidie sana. Paulo alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimpa uwezo mkubwa sana kwa ajili ya kufanya kazi yake. Paulo alijazwa Roho Mtakatifu. Paulo alikuwa ni mtume. Paulo alianzisha makanisa mengi. Paulo alikuwa na watoto wa kiroho wengi. Paulo aliwahi ombea mgonjwa. Aliwahi ombea aliyekufa akafufuka. Na ile ilikuwa ni vita ya kiroho. Kwa sababu alikuwa anafundisha, yule kijana akaanguka akafa kwenye mafundisho. Wewe unafikiria kuna nini mtu amekufa ibadani? Si vita ya kiroho hiyo? Paulo akaomba yule mtu akafufuka, ili kazi ya Mungu isitukanwe, ili ufalme wa Mungu uendelee. Hakuna kitu kibaya, tukio baya kutokea wapi? Kanisani. Paulo alipoanguka mtoto aliomba, alipokufa akaomba akafufuka. Na zungumza wasifu wa Paulo, alikuwa na neema kubwa sana. Alikuwa anahubiri injili kila mahali. Alikuwa na uwezo mkubwa sana. Lakini Paulo alikuwa ni mdhaifu. Alikuwa na mwiba ambao alikuwa anamuomba Mungu ule mwiba umuondoke. Akasikia jibu Mungu anamwambia neema yangu inakutosha. Hivi unaomba muda wote alafu unaambiwa neema yangu inakutosha? Hivi unaweza ukaelewa mtu wa Mungu? Anasema uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Yaani udhaifu wako eti ndio uweza wa Mungu unatimilika. Neema iliyokuwa kwa Paulo ambayo anasema neema yangu inakutosha ni ile nguvu ya kuweza kuendelea kufanya kazi ya Mungu na bado ule mwiba upo. Sijui kama una neema hiyo. Sijui kama una neema hiyo. Una mwiba lakini bado naendelea kusonga mbele. Walio watoto wa Mungu hawa hawarudi nyuma hata kukiwa na mwiba. Na hauwezi ukajibaraguza kwamba huna mwiba, you are liar. Kila mtu ana mwiba wake. Lakini watoto wa Mungu hawajawahi kurudi nyuma kwa sababu ya mwiba. Watoto wa shetani ndio wanapembuliwa kama vile anayepepeta ngano, kutupa kule makapi na ngano ibaki kwenye pepeto. Walio wa shetani huwa wataondoka kwa sababu hawawezi kuendelea na Yesu wakiwa na mwiba. Sijui kama mnanielewa mtu wa Mungu. Sijui kama mnanielewa.
Mtu aliye mtoto wa Mungu, kwa mfano wa Paulo, aliye na neema, ile neema inamtosha kuendelea katika utumishi, kuendelea katika imani, kuendelea kumcha Mungu. Ile neema inatosha, inampa kustruggle, kuendelea kuvumilia, kuendelea kusimama, yani anakuwa na nguvu zote. Akija hapa kama ni kwaya yuko, ni mwana kwaya anaimba, au utahisi ameyashinda yote, utahisi amefika mbinguni. Lakini ana mwiba wake bwana, mwache tu. Ana mwiba wake huko nyumbani, ndoa yake inamsumbua, ila hapa step, oh, anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu, anaweza, ana. Kule nyumbani hana uhakika wa kula, hali ni mbaya ya uchumi, lakini ile neema ya Bwana inambeba. Anaweza, anaweza, anaweza. Ni silaha ile neema, ni silaha, silaha kwa watoto wa Mungu. Haleluya! Sio kuwa na fedha tu ndio silaha, sio kuwa na magari ndio silaha, sio kuwa na vitu ndio silaha. Watoto wa Mungu ambao neema imewabeba, hata kama hana ada ya kulipa watoto shule, mambo hayaeleweki, hawana daftari, hawana sukari, anaweza mwana wa Mungu, anaweza. Wengine ndo kama amepewa na kidogo kulingalinga, anaweza mwana wa Mungu. Udhaifu wake unatimilizwa, udhaifu wake Mungu anautimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unahitaji neema ya Bwana. Unajua hiyo ni nguvu ambayo inamshinda shetani. Kuna miba anaweza kaiweka akijua wewe utaacha imani. Kuna watu wanakutesa ili uache imani. Kuna watu wanaweza kukusemea, unakuta mtu mwingine amewekwa juu yako, ni mwiba wako tu. Yaani ni mwiba. Si kama unaweza kuelewa. Kuna watu wengine kila unachofanya asa umekosea. Tafanyeje kama watu wasio na akili? Yaani unakuwa mdogo kama Piriton. Ni mwiba wako, unaanza kusema hivi maisha yenyewe. Labda ndo hapo unafanya kazi. Mwiba uliowekewa ni bosi. Mwiba uliowekewa ni mfanyakazi mwenzako. Mwiba uliowekewa ni jirani yako. Mwiba uliowekewa ni ndugu yako wa familia yako. Mwiba uliowekewa ni mtu mwenza wako. Yani unashindwa kuelewa inakueje. Walio watoto wa Mungu hawaharibikiwi kwa sababu ya miba iliyopo katikati yao. Watoto wa Mungu, ile miba inawapa nguvu ya kusonga mbele zaidi. Haleluya. Kama walikuwa wanaomba moja, wanaomba mbili. Kama walikuwa wanaomba mbili, wanaomba tatu. Kwa sababu yale majaribu, ile miba inawatia nguvu zaidi ya kuendelea kutafuta uso wa Mungu. Kupitia ule udhaifu, kupitia ule mwiba, unawapa nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ungekuwa hauna huo mwiba, pengine hata ungeacha kuomba. Kuna wengine hapa wanaomba, anaomba kwa sababu ya ule mwiba. Sisi hatuelewi hata kuelewa. Analia, anatoa machozi. Mungu. Maombi anaomba. Kumbe mwiba. Sasa ukiitoa ule mwiba, anaanza maombi yenyewe haombi, anaacha kuomba, anaacha kuhudhuria ibada kwa sababu Paulo aliwekewa mwiba, ule mwiba umkumbushe kwamba anahitaji neema ya Mungu kumsaidia kuendelea zaidi mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Paulo alikuwa muuaji na mwiba wake sijui ulikuwa nini. Wanasema wengine macho, pengine yale macho tangu yalipopigwa pale njiani wakati anaenda Dameski, aliachiwa madhara kwenye macho yake, yaliendelea kumkumbusha juu aliyekutana naye pale njiani, na kila anapokumbuka aliyekutana naye njiani inambidisha aendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hatujui sana, lakini mwiba wa Paulo alikuwa nao, na ule mwiba alimwomba Mungu au uondoke, haukuondoka. Sasa anasema neema yangu ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu uliye na mwiba jioni ya leo, usifikirie kumwacha Yesu. Iko neema ya Yesu inatosha maishani mwako. Iko neema ya Yesu. Kuna wakati Mungu atakufungua kutoka kwenye hayo mateso. Subiri Yesu hapo hapo ulipo. Subiri Yesu katika wokovu. Subiri Yesu katika imani. Usiache imani katika jina la Yesu. Usije ukapishana na muujiza. Mungu huenda yuko karibu sana kukujibu, usije ukamwacha Yesu. Amen.